Ya siku chache aliwahi kuitoa msanii wa muziki Tanzania Diamond Platnumz
Kauli fupi, fanya kazi.
akiwa na msanii mwenzake Ommy Dimpozi ambaye waliwahi kufanya vizuri na kibao chake cha Kata. Kipindi hicho cha Ommy Dimpozi usingemshikilia, na vibao vyake vingine ambavyo viliweza kufanya vizuri nchini Tanzania na akajizulia umaarufu mkubwa. Basi leo hii mtu mkubwa na influencers unaweza kusema ana ushawishi kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa. Hapa anamzungumzia Mwijaku aka sasa anajiita baba wa watoto na mke, ana mtoto na ana mke na anatamba. DC Mwijaku, rais wa Kigamboni au anayemiliki ghorofa mjini, ana wasifu mkubwa sana zaidi sana iliyozoeleka ni hala. Bana, kama umesikia ikipigwa tu ilo pigo unajua ni Mwijaku. Ametuma ujumbe mzito kumpelekea msanii ambaye ni Ommy Dimpozi baada ya trending ambayo imetrend zaidi ya siku mbili hapa kadhaa. Diamond akaja na majibu kama uliweza kusoma comments, Insta stories zilikuwa nyingi. Baada na kauli yake ya kuja kwamba Watanzania tufanye kazi, tuache kulaumu laumu kila awamu, mara rais afanye, mara afanye nini. Vijana mwache kutoa lawama bali mfanye kazi. Hii kauli mpaka sasa Tanzania inaendelea kuwa headline, kila mtu anaichukulia kivyake. Mpaka saizi wameanza kuitengenezea hadi challenge. Oh my God, Tanzania tumebarikiwa sana kwa vitu vya ajabu kama hivyo. Kwa baada ya comment hii leo Mwijaku aliweza kufanya press ambayo ameweza kumsii akimwambia Ommy Dimpozi bora amwache Diamond Platnumz peke yake ndo aongee, lakini yeye hana haki ya kuzungumza kwa sababu kuna muda aliwahi kuwapigia magoti wa Tanzania kipindi hicho. Hapa anazungumzia hali wakati Ommy Dimpozi yuko hali mbaya, dhaifu la hali, akiwa anaumwa, aliweza kuwaomba dua za Watanzania zihusike zaidi, na dua za Watanzania zilihusika zaidi na Mungu si Asumani akampa shifa yake na kuweza kupona. Kwa hivyo Mwijaku leo amekuja juu na kauli hiyo akisema kuwa ahakikishe yeye asizungumze, awe na heshima na Watanzania kwa sababu kuna muda waliwahi kumvuta ili hali yeye hakuwa na nguvu za kufika pale. Hii ni kauli mbiu ambayo ameitoa Mwijaku leo hii, na sisi Mtitu Media kazi yetu nzima ni kuhakikisha tunakuletea updates na trending nchini Tanzania kinachojiri, lakini sio Tanzania tu, duniani kote. Sasa wewe tuchague sisi kama kituo namba moja, tuendelee kukupa info, lakini huyu kwenye mic na mzungumzaji bana ni Hassan Saddam. Kanasi kusubscribe, kuruhusu notification ili uwe kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda, kila saa.